Leo Februari 26 mwaka 2018, kesi inayomkabili Muigizaji Wema Sepetu imeendelea ambapo ofisa wa polisi WP Marry ameeleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa Wema alimwambia anatumia dawa za kulevya aina ya bangi kama starehe na sio kuuza. WP Marry ambaye ni shahidi wa tatu ameeleza hayo wakati akiongozwa na wakili wa serikali Constantine Kakula mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. WP Marry amedai kuwa Wema alimweleza maneno hayo wakati walipokuwa njiani kuelekea nyumbani kwake kumkagua. Amedai kuwa Februari 4, 2017 aliagizwa kumtoa Wema mahabusu na kwenda kumfanyia upekuzi nyumbani kwake akiwa na OC, CID na maofisa wengine wa polisi. Amedai kuwa wakiwa wanajiandaa kuondoka Central Polisi kuelekea kwa Wema Bunju, basi haya wakiwa kwenye gari kuelekea huko, alimuuliza Wema kuhusu tuhuma zinazomkabili kwamba anahusika na dawa za kulevya au kutumia. Amedai kuwa Wema alimjibu, sijishughulishi na kuuza ila natumia bangi kama starehe. WP Marry amedai kuwa baada ya kumuuliza Wema alimwambia mara yake ya mwisho kuvuta bangi ilikuwa Jumatatu, ambapo swali hilo liliulizwa Februari 4, 2017. Alieleza kuwa walipofika nyumbani kwa Wema waligonga geti na kufunguliwa na mdada wa kazi, ambapo walivyoingia ndani walikuta kuna mdada mwingine wa kazi. WP Marry ameeleza kuwa wakati Wema anampigia simu dada yake alitoka dada mmoja wa kazi kumfuata mjumbe, ambapo alikuja naye na kujitambulisha kwa jina la Steven Ndaho. Amedai baada ya dada yake Wema kufika alitaka kuwapekua kabla ya kuingia ndani, ambapo Nuru aliwapekua wote kabla ya kuingia ndani. Amedai baada ya kumaliza upekuzi walirudi Central Police Februari 8, 2017 saa 4 asubuhi. Alipewa maelekezo na Inspector Wile kwamba aende na Wema kwa mkemia mkuu wa serikali kwa ajili ya kuchukuliwa sampuli ya mkojo. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Simba aliahirisha kesi hiyo hadi Machi 12 na 13, 2018 kwa ajili ya kuendelea na ushahidi huo. Endelea kukaa nasi hapa kupitia Rick Media kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau unaweza kutembelea pia kwenye website yetu ambayo ni www.rickmediatz.com kwa ajili ya info mbalimbali kutoka nje na ndani ya Tanzania. Pia unaweza kutufollow Instagram, tunapatikana Rick Media TZ. Asante.